Katika garage ya siku ya leo, ambatana nami, naitwa Mary Mwakibete. Leo nipo Ilala, jijini Dar es Salaam ambapo tulisikia kulikuwa kuna uzinduzi, ufunguzi ulifanyika katika soko la Machinga Complex. Agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na kufungiwa huduma bure za internet ili kuwarahisishia wafanyabiashara waweze kufanya biashara zao ndani na nje ya nchi yetu hii ya Tanzania. Na hapa niko na wafanyabiashara mbalimbali, utakwenda kuwasikia namna ambavyo wana shauku, wana furaha kutokana na ile 5G kutua hapa. Na hapa nipo na kaka mmoja hivi amazing, amevaa jezi fulani hivi, amependeza kweli kweli. Mambo vipi?
Mambo safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Mfaume.
Mfaume. Unaweza ukaelezeje mapokeo yako baada ya kuisikia hii 5G inakuja hapa kwa ajili ya kuwarahisishia shughuli zenu za kibiashara?
Yeah, of course swala la internet kwa sasa hivi ndo maisha, kwa sababu vitu vingi vinategemea internet. Ukitegemea shughuli zetu nyingi ni internet. Alafu isitoshe ni 5G. 5G ni kasi ambayo superb. Alafu ukitegemea ni free. Alafu sasa hivi bei za bundles ziko juu. Hii ni free, kusema kweli ni fursa kubwa sana kwetu sisi wafanyabiashara, kwa sababu shughuli zetu nyingi sana zina depend on internet. Yeah.
Kwa wewe utaitumiaje? Yaani kwenye vitu gani hasa utakuwa unafanya kitu gani kitu watu wanakutazama hapa? Karibu.
So mimi wameniwekea mimi, yani tuseme kwa sababu mimi shughuli yangu ni stationary. Most of kazi zangu ni online. Umeona eh? Pia shughuli zangu nyingi ni online, nafanya online marketing, sawa eh? Nafanya application online, nafanya shughuli nyingi online, sawa eh? Pia nafuatilia michezo online. Sasa nasema kifupi wameniwekea. Kwa hiyo hii ni fursa yangu mimi, ndaitumia ni ile 100% yani sitoacha hata point.
Kitu kimoja kwa Mheshimiwa Rais kutokana na yale maamuzi au agizo alilolitoa kwenu nyinyi wafanyabiashara. Karibu.
Rais na mengi sana kumshukuru kwa sababu swala la internet amegusa maisha yetu. Amegusa sana maisha yetu. Ameniokoa kipande kikubwa sana katika internet. Kwa siku mimi nilikuwa natumia 10,000 kwa ajili ya internet. Unajua bando la mwezi najiunga kwa siku eh? Yeah, kwa hiyo kila bando la mwezi unatumia kwa siku, ilikuwa inaumiza sana. Lakini sasa hivi mama amekuja kutushushia mzigo mkubwa sana kutuwekea free hapa internet. Tunamshukuru sana rais. Sina mengi ya kumwambia, lakini kutokana na ujumbe na wafanyabiashara wenzangu namwambia rais kwamba tunakushukuru sana rais kwa kutupatia free internet katika jengo letu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Bado tunaendelea kwenye soko hili la Machinga Complex ambapo kuna kikundi cha wanawake wa nguvu, wanawake wa shoka, wao wanazalisha hivi vitu jamani. Namna ambavyo unaviona huko mitaani, basi shughuli yao wanaoifanya ndo hii. Na hapa tuko na kiongozi wao, tutakwenda kusikia namna ambavyo kasi ya 5G itafanya nini, itawasaidiaje hawa wamama wa nguvu. Mama, habari ya kwako?
Ni njema sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Agata Alfred Riwa, ni katibu wa kikundi cha watengenezaji wa batiki hapa Machinga Complex, waanzilishi wa batiki, wa mama wa nguvu, watengenezaji wa batiki original. Nataka nikwambie, ukitaka batiki original njoo Machinga Complex.
Umetisha sana na Mbantu anakutazama muda huu, tunatamani kufahamu hii kasi ya 5G itawasaidiaje, internet ya bure itawasaidiaje nini wamama wa nguvu kuweza kutangaza biashara zenu ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania?
Kabla sijaanza kuelezea manufaa na faida, nataka kwanza kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa naweza kasema promotion kubwa au ofa aliyotupatia sisi wa machinga kwa ujumla, hasa sisi wa mama au watengenezaji wa batiki, wazalishaji wa batiki, mashamba ya batiki. Nataka nikuambie hivi, hii 5G kwa sasa sisi tutaifaidi sana. Moja ya faida tutakayoipata, nataka nikwambie, batiki ni nguo ambayo inapendwa na watu wote wa dunia nzima. Lakini tu nafikiri kwamba walikuwa hawaijui ni wapi wanaweza kuipata, ni wapi wanaweza wakapata connection ya kupata hiyo batiki. Sasa kupitia 5G nataka nikuambie hivi, batiki watu wataiona dunia nzima, kuanzia hapa taifa la Tanzania, mikoa yote, nje ya nchi na taifa na mataifa yote kwa ujumla watatuona, kwa sababu tutakuwa sasa tunajirusha tu, tunajimwaya mwaya tu.
Mnajimwaya mwaya. Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kutazama, lakini pia kwa kumalizia, unawaambiaje wamama wengine ambao wanakutazama, hasa unapopata fursa hivi kuutumia huu mtandao, isije kafika mahali tunashangaa baada ya kuposti bidhaa mnaanza kuposti nyie wenyewe mnajiposti, manufaa yake yanakuwa ni sifuri. Una nini cha kuambia?
Nataka niwaambie wamama ambao pia ni watengenezaji wa batiki, lakini wapo mitaani wanatengeneza kwa uchache na hawajulikani. Sasa wakitaka kujulikana waje Machinga, Warushe bidhaa zao. Tunawakaribisha waje.
Asante sana mtazamaji wa The Bantu Show. Ndivyo ambavyo tunaendelea, tunaenda kwa wale wakulima sasa upande wa mazao. Tumetoka kwenye batiki. Kameramani wangu Joshua, angalia namna ambavyo batiki hii itanikaa na mimi. Unaona mtazamaji wa The Bantu, hii sasa ndo natural, yani asili ya Mbantu mwenyewe, namna ambavyo anatakiwa kuwa. Mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia niko sokoni, kama unavyoona hizo ni carrot, pembeni yangu kuna viazi mviringo, tunasema hivyo. Niko hapa hapa bado jijini Dar es Salaam. The Bantu inazidi kuchanja mbuga, niseme hivyo, na tuko kwenye soko la Machinga Complex. Kama ambavyo nilikwambia, tunataka tufahamu wao hii kasi ya 5G wao wataitumiaje kama wafanyabiashara kuhakikisha basi wanaitumia fursa hii kusafirisha mazao yao nje, lakini pia hapa hapa ndani katika mikoa tofauti. Kaka, habari ya kwako?
Nzuri kabisa.
Unaitwa nani kwa majina yako?
Naitwa Rashid Muhammad Shabani, ni mfanyabiashara na mwenyekiti wa soko la Shimoni hapa Machinga Complex.
Wewe unajihusisha hasa na biashara gani?
Mimi najihusisha na biashara za mboga mboga na matunda.
Okay. Ujio wa hii 5G, kasi ya intaneti hiyo ambayo Mheshimiwa Rais alitoa maagizo na juzi kati hapa mmefanya uzinduzi. Wewe kama mfanyabiashara itakusaidiaje kuhakikisha basi biashara yako inakuwa?
Kwanza kabisa napenda nitoe pongezi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa hiki alichokiona kwetu sisi wafanyabiashara, kwa sababu kabla ya ujio wa hii 5G tulikuwa tukitumia gharama kubwa sana kuweza kufanya mawasiliano ya kibiashara na baadhi ya wadau wetu wa kibiashara katika nchi mbalimbali na mikoa mbalimbali. Ujio wa 5G hii kwanza utatupunguzia gharama za mawasiliano ndani na nje ya nchi kuhusiana na biashara zetu, lakini pia sasa tutaongeza zaidi wigo mpana wa kufanya mawasiliano na kutangaza biashara zetu nje ya nchi kwa kupitia 5G hii. Kwa kweli tunatoa pongezi na shukurani kubwa sana kwa maagizo ya Mama Samia Suluhu Hassan kuja kunufaika sisi wafanyabiashara katika 5G hii.
Kuna wale watu ambao inawezekana wakatumia tofauti na yale malengo kwamba leo mmeletewa kwa ajili ya kuwasaidia kwenye biashara, lakini mwingine utakuta anaingia hapa sokoni mwanzo mwisho angalia wateja, anaangalia vitu vingine. Una nini cha kuweza kumwambia mfanyabiashara kuhusiana na hii fursa?
Kwa kweli niweze kusema maisha yamebadilika. Wafanyabiashara nao wanapaswa wabadilike. Huu ni wakati sahihi wa kutangaza biashara yako. Hakuna biashara ndogo. Biashara haiwezi kukua bila wewe kujiweka kwenye mtandao na kutangaza biashara yako. Hivyo waache kutumia 5G hii au Wi-Fi hii katika matumizi yasiyofaa. Watumie katika matumizi ya manufaa kwa ajili ya biashara zao na maisha yao kwa ujumla. Hivyo naomba niwasisitize wafanyabiashara waepukane na mambo ya kutumia 5G hii katika mambo ya tofauti yasiyofaa kibiashara, bali wajielekeze zaidi kwenye biashara ili waweze kuona faida ya kile ambacho tumeletewa na serikali yetu. Hivyo kila mfanyabiashara ni wakati wake sahihi. Hakuna biashara ndogo. Kila utakavyoongeza wateja ndivyo biashara yako itakavyokuwa na mahitaji yatakavyoongezeka. Ni vyema tukatumia mtandao huu katika kuhakikisha kwamba tunatangaza biashara zetu na tuweze kukua zaidi.
Sasa hivi tumefika eneo ambalo tumekutana na mwenyekiti wa soko hili kutaka kufahamu, je, hii huduma itawasaidiaje hawa wafanyabiashara wa eneo hili? Kaka, mambo vipi?
Mambo fresh, habari za kwako?
Salama kabisa. Wabantu wanakutazama muda huu kupitia garage na wanatamani kufahamu. Kwanza hongereni kwa fursa hii ambayo mmeipata.
Asante sana. Pia tunamshukuru Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpenzi ambaye anatupenda. Tunashukuru sana kwa hili. Pia tunashukuru kwa waziri mwenye zamana Mheshimiwa Nape Nnauye, maanake kaka yetu najua ni mchapa kazi. Katika hili ni jambo ambalo limetolewa na rais kufungiwa wifi hapa haitomshinda, ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo yote kwa yote rais wetu yani kaja na kitu kipya sana. Yani hatukutegemea kwa sababu uongozi uko tofauti tofauti, yani kila mtu anakuwa na mambo yake, lakini kwa mambo ambayo tufanyia mama yetu ni kweli tofauti. Kama unajua huyu ni mama. Yaani tunaamini kwa mama tofauti na baba. Kwa hiyo katika hili ambalo katuletea sisi tunampongeza sana na tunamshukuru sana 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 sana.
Kwa wafanyabiashara ni nini sasa wito wako ili kuhakikisha basi wasimuangushe mama, kwa sababu mama kawakumbuka, kawaachia nafasi hiyo hapo, waitumie vyema ili mwisho wa siku mafanikio, maendeleo yaweze kuonekana kadri muda unavyozidi kuendelea?
Kiukweli hatuwezi kumwangusha. Kwa mfano kama sisi Machinga Complex hatuwezi kumwangusha. Ukiangalia kuna masoko mengi sana. Kwa nini amekuja Machinga Complex? Amekuja Machinga Complex kutokana na jitihada zetu ambazo tunazifanya. Juzi tu tumetoka Sabasaba tumefanya vizuri, tumetoka Nane Nane tumefanya vizuri, kwa sababu vitu vyote huwa yeye anaviona kutokana na watendaji wake. Kwanza mkuu wetu wa mkoa atusupport sana, mkuu wa wilaya sana, mkurugenzi wetu, pia mama yetu meneja wa hili jengo ni mpambanaji sana. Kiukweli ametutoa tuko kama mara ya kwanza kutofauti na sasa hivi jinsi tulivyo, kwa sababu anakuwa ni mwepesi wa kutupeleka katika maonyesho na kutuambia jinsi gani biashara zitakiwa zifanywe. Kwa hiyo unaona hizi zote ni jitihada zake, katutangaza na sasa tunatangazika mpaka Mheshimiwa Rais ametuona, naye anataka atutangaze zaidi kimataifa ukiachana na hapa ndani tu.
Wafanyabiashara sasa, neno kwao.
Wafanyabiashara chakaomba hii fursa imekuja, tuitumie katika nia mzuri tu ya kibiashara, tuzitangaze biashara zetu zote, yani ndani ya nchi na nje ya nchi. Itakuwa ni vibaya endapo mtu atakuwa anaingiza, tutumia mtandao kujiingiza katika mambo ya kisiasa, kutukana viongozi, hivi vitu ambavyo si vya kwetu sisi. Sisi kazi yetu ni kufanya biashara, kutangaza biashara zetu, na nina imani endapo tutakuwa tunajitangaza, yani tukiwa na dhamira kabisa kujitangaza kama wafanyabiashara, tutakuwa, kwa sababu mfanyabiashara unakuwa kutokana na wateja. Kwa hiyo tutakapojitangaza wateja tutakuwa wanaongezeka, japo taratibu, sio mwisho wa siku wakishazoea basi tutakuwa na wateja wengi. Pia tunawakaribisha wafanyabiashara, wateja wote waje Machinga Complex. Watakuja kutokana na huduma ambazo tunazo hapo. Tuna kila bidhaa zipo, tuna batiki, tuna mazao, tuna watu wa kompyuta na bidhaa zingine. Tuna viatu vya Kimasai vinatengenezwa hapa. Kwa hiyo atakapokuja mfanyabiashara akija hapa bando ni bure, na maana atakuwa anajiunga tu kwenye wifi, unaona vile ambavyo anataka mama nyumbani au baba nyumbani, iko kikoje na kutumia, anamtumia. Unaona? Kwa hiyo tunawakaribisha na tunamfukuza mtu. Yeye mtu hata akija hapa akiamua atumie tu mtu, haina shida, kwa sababu ni moja ya fursa. Mama yetu ni mama wa wote. Ni mama wa wote yani.
Na lini labda mnatarajia huduma hii ianze kufanya kazi?
Yani sisi kama wafanyabiashara tuitaka hata kesho. Kwa hiyo sisi tunamuomba tu waziri mwenye zamana, kaka yetu Mheshimiwa Nape Nnauye, basi hili swala alifanyia haraka zaidi. Kwa sababu ninaamini serikali yetu ni serikali sikivu, sio ile serikali nitalifanyia kazi, serikali haiko hivyo. Serikali ile la kufanya basi wanafanya hapo hapo. Kwa hiyo ninaamini watafanya kwa haraka, kwa sababu wafanyabiashara washalipokea na watu wote wamelipokea, tupo tayari tunawasikiza, tunawasubiri wao. Kwa sababu Mheshimiwa Rais kesha toa maelekezo. Kwa hiyo sasa kazi kubwa kwa Mheshimiwa Nape Nnauye aje kutufungia, ndio waziri mwenye zamana.
Gereji yetu ndivyo ambavyo tunahitimisha hivyo. Mbantu ambaye unatazama muda huu The Bantu Show. Umetoka kusikia vitu vingi sana kutoka hapa katika soko la Machinga Complex. Wafanyabiashara umewasikia namna ambavyo wana shauku, wana furaha kutokana na internet ya bure ambayo itakwenda kufungwa hapa muda si mrefu, kwa maana ya miezi kadhaa, usiku kadhaa zijazo hapo mbele.